Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwa Zamaradi Mketema. Nimeona wacha nipite pia kwenye maoni ya watu tuweze kuona watu wanasema nini bwana kuhusiana na malalamiko ya Mange Kimambi kwenda kwa Zamaradi Mketema, akidai kwamba Zamaradi bwana hawalipi wafanyakazi wake mishahara. Zamaradi ndugu yangu, please lipa wafanyakazi wako mishahara, wanalalamika mno toka Januari 2025 haujawalipa na hawaoni dalili yoyote ya kupokea mishahara yao. Zamaradi, wewe ni mtangazaji mzuri wa redio, ungejikita huko. Hii ya kuwa owner wa TV ilikuwa bado sana, na kama kweli ulidhamiria kuwa na TV yako ungeingia ubia na mtu mzito mwenye pesa investment kama ilivyokuwa kwa Diamond na Alikiba. Hawa wawili walitumia akili kubwa ya kuwa na share ndogo kwenye kampuni na matajiri wenye pesa kuwa na share kubwa, then wao wanauza sura mtaani. Sasa wewe ukadhani ni kitu rahisi, ukaingia mwenyewe mzima mzima. TV au redio sio biashara ya kuanzisha kirahisi rahisi tu, maana competition ni kubwa mno na investment inayotakiwa pia ni kubwa mno. Ona sasa unatesa watoto wa watu, maana huwalipi, wanakuja kazini kuuza sura. Sasa hapa baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema ogopa sana mtu anayejielezea kwa watu migazeti jinsi gani ana huruma mara sijui nini. Anasema hao watu ni wanafiki sana, sijawahi kuona. Alipe tu mishahara. Nadhani hamna kitu duniani kinauma kama hicho, ufanye kazi alafu usilipwe. Ila mimi na hiki kiburi changu cha kususa ningekuwa nimeshasusa zamani. Utakuta wafanyakazi wanagawana bia moja watatu, wanajua kwamba utakuta wafanyakazi wanagawana bia moja watatu, unajua dati kumbe mishahara. Kwa sababu kwamba mtume anasema mfanyakazi alipwe kabla jasho halijakauka. Yakasema pia kwamba Sister Mange, mimi ni moja kati ya wafanyakazi unaowazungumzia, lakini kiukweli sijawahi kumuona kuwa na shida na malipo kwa wafanyakazi wake. Kuna wafanyakazi wanalipiwa mpaka kodi za nyumba na ni nje ya mishahara yao. Tukikaa kusema tubishane kwamba tukikaa kusema tuhesabiane matatizo ya maofisini kwetu, basi hatuwezi kufika. Changamoto zipo kila ofisi. Zama hana ubaya huo. Kwa muda nilioishi naye nimeshuhudia mema zaidi kuliko mabaya wanayo mzungumzia. Kwa sababu kwamba mimi nipate manyanyaso ya kila aina kazini nitavumilia, lakini sio mshahara wangu kucheleweshewa. Zamaradi nasikia ni muhutu. Kwa sababu kwamba nimeenda kwenye peji yake, watu wanasema tumetumwa na Mange Kimambi tukwambie ulipe wafanyakazi wako mishahara. Kwa sababu kwamba kwani Diamond, kwa Diamond unazingua, usimfananishe Diamond na Alikiba hata siku moja. Zamaradi Mketema, bila Ruge tusingemjua. Lipa wafanyakazi wako bwana. Huyu hana tofauti na Kagame, ana roho ngumu mno na anavojidai kumshukuru Mungu huko kwenye peji yake, kumbe katili kama nini. Ndio maana Saleh kila nyumba akienda kumhoji mtu anaanzia jikoni kwanza. Mbona kwenye hiyo picha anatuangalia kwa huruma sana. Alafu ukimtazama anavyotushawishi utasema ni mtu wa maana, kumbe lipa madeni ya watu bwana.